Mapema asubuhi katika ikulu ya Nairobi,
Blue Economy and Maritime Affairs.
Kila waziri akila kiapo cha kuwatumikia Wakenya na kumshauri rais katika wizara husika aliyopewa.
I, Kithure Kindiki,
being appointed the Cabinet Secretary of Kenya,
that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Kwenye hafla hiyo, Rais William Ruto amewarai mawaziri wale kuwatumikia Wakenya wote kwa uwazi na kulinda rasilimali na mali zao pamoja na mahitaji yao, akiongeza kuwa watahakikisha wanakabiliana na ufisadi kikamilifu hasa miongoni mwa wafanyikazi wa serikali.
You will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. We shall introduce measures to levy a surcharge against any accounting officer or other public officer who has, by their action or omission, occasioned loss of public resources.
Akisifia hatua ya kuwateua mawaziri wale, amesema kuwa hatua ya mazungumzo imefanikisha uteuzi wa mawaziri anaosema ni sura ya kitaifa na itakayowaleta Wakenya wote pamoja.
With the formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country that has long been denied us by factional and sectarian competition.
Wakenya pia wameraiwa kuwaunga mkono mawaziri wale na kuwapa nafasi ya kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa katiba.
I ask citizens of our great nation to give a chance to these great men and women, to this new cabinet, and to support them to deliver on the mandate that has been given to them constitutionally and as they perform their duties in the best interest of our country.
Kufikia sasa wizara ya jinsia inasalia wazi baada ya uteuzi wa Soi Langat kukataliwa na kamati ya bunge, wakati ambao mkuu wa sheria bado anatarajiwa kuhojiwa.
Welcome to this committee on appointments.
Zablon Macharia, Undugu TV.